Usikose kufuatilia vipindi vyetu vinavyoletwa kwako na Maranatha Gospel Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu.
Kuniomba ushike Biblia yako, daftari yako na kalamu yako. Somo letu ni ushindi. Wewe unayenisikiliza kwenye radio, wewe unayeniangalia kwenye televisheni, somo ninalofundisha ni ushindi ndani mwa maombi. Ushindi ndani mwa maombi. Kipengele nitakachokwenda kusimama nacho kinasema jitie nguvu. Anasema ama nimesema kwenye kitabu chetu, jitie nguvu katika Bwana, hata kama wale unaowategemea watakugeuka kinyume. Angalia usipoteze tumaini lako kwa Kristo Yesu. Twende Samueli wa kwanza sura ile ya 30 mstari wa kwanza hadi ule mstari wa 6. Kwenye kitabu chako ukurasa wa 25, Biblia inasema ikawa Daudi na watu wake, ikawa Daudi na watu wake walipokuwa wamefika Siklagi siku ya tatu, hawa Amaleki walikuwa wameshambulia Negebu na Siklagi, nao wameipiga Siklagi na kuichoma moto, nao wamewachukua mateka wanawake waliokuwemo, wakubwa kwa wadogo. Hawakuwaua wote, ila wakawachukua wakaenda zao. Basi Daudi na watu wake walipofikia mji, tazama, ulikuwa umechomwa moto, na wake zao na watoto wao waume kwa wake wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye wakainua sauti zao za kulia, hata walipokuwa hawana nguvu za kulia tena. Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka, Ahinoamu na Yezreeli, na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli. Naye Daudi akafadhaika sana, kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe, kwa maana nafsi za hao watu wote walisononeka, kila mtu kwa ajili ya wanaye na binti zake. Lakini Daudi alijitia nguvu. Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake. Tuongeze Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka ule wa 22, unaweza kuandika. Mimi nitasoma kwa uchache. Panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na kiona ya kuwa imependeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa ni siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vinne vya askari wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu. Basi Petro akalindwa ndani ya gereza, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa analala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, Walinzi mbele ya mlango wakilinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwambia akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako unifate. Akatoka nje akamfuata, wala kujua kweli aliyofanywa na malaika, bali alizani kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata lango la chuma la kuingilia mjini, ukawafungukia mwenyewe. Wakatoka nje, wakapita katika njia moja, mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata ufahamu akasema, sasa nimejua ya kuwa Bwana amempeleka malaika wake na kunitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia kote kwa taifa la Wayahudi. Inua mikono yako juu. Baba, katika damu yako Yesu Kristo, watu wako hawa walikusanyika nyumbani kwa Mariamu wakati Herode mfalme alipokuwa amenyosha kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Bwana, watu hao walipoomba uliwapa ushindi ndani mwa maombi. Na leo Baba, utupe ushindi ndani mwa maombi haya. Wako walionyosha mikono kutenda mabaya, leo ninakatilia mbali kila mkono wa kichawi, kila mkono wa magonjwa, kila mkono wa mabaya, toka katikati yetu kwa jina la Yesu. Baba, nauita mkono wako ukawe juu ya taifa hili, ukawe juu ya watoto wetu, ukawe juu ya nyumba zetu. Mkono unaotenda mema, mkono wa uponyaji Bwana ukatuguse ndani ya taifa hili. Ni katika jina la Yesu Kristo, watu wote tuseme amen. Tunapoongelea habari ya ushindi, Biblia inasema ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali ni za roho, zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Anayeamini aseme amina kwa jina la Yesu. Hiyo ni Wakorinto wa pili sura ya 10:3-4. Hapa tunamwona Mfalme Daudi. Kabla hajawa mfalme alipitia miaka 13 ya vita. Kipindi hiki anawindwa na majeshi ya Sauli kumwangamiza. Sauli ametafuta kumuua Daudi mara 25, lakini Daudi hakuuawa kwa sababu Bwana alikuwa ngome yake na mlinzi wake, anayesema amina kwa jina la Yesu. Mahali hapa tuliposoma, Daudi sasa amekimbia, ameweka ngome yake kule Siklagi, kule kwenye Adrame Mesepe. Ana watu wapatao 600. Askari hawa wakatoka kwenda kwenye vita. Biblia inasema walipokuwa wamerudi, wakakuta ngome yao imechoma moto, wakakuta nyumba zao hazipo, wakakuta mifugo yao haipo, wakakuta watoto wao hawapo.
Watu hawa chini ya Daudi wakalia, wakalia mpaka wakaishiwa nguvu, wakalia mpaka wakataka kuzimia, kwa sababu walilia hawakupata majibu kwenye machozi yao. Kilio hiki sio kilio cha maombi, ni kilio cha mtu aliyefiwa, ni kilio cha mtu aliyepoteza mali, ni kilio cha mtu aliyepoteza matumaini. Hii ya machozi yao haya yalienda bure. Baada ya kulia kule, watu wakakata tamaa, wakasema kama si Daudi haya mambo yasingetupata, misiba isingekuwa ndani mwetu. Hawakutafuta wema wowote kwa Daudi. Biblia inasema wakasemezana wao kwa wao kwamba sasa tumpige mawe Daudi, yeye ndiye aliyesababisha. Mwanadamu anapokosa majibu kwenye mambo mengi ya maishani mwake, yeye hutafuta lawama. Nani ambebeshe lawama? Lakini Biblia inasema Daudi hakulaumu mtu, bali alijitia nguvu katika Bwana. Daudi akavaa naivela. Daudi akamwambia Bwana, nikwee sasa kuwafata hawa waliotekwa, je, nitawapata? Kitabu cha Mithali sura ya 28 mstari wa 26. Bwana anasema mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Mithali 28 mstari wa 26 anasema mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa. Nataka andiko hilo lielewe. Wakati wa matatizo wako watu ambao wanategemea akili zao. Daudi wakati watu wanataka kumuua, yeye hakutumainia akili zake, akatafuta njia iliyo sahihi, akamwendea Bwana ndani mwa maombi. Nami naongea na wewe Mtanzania leo hii tunapokabiliana na janga hili la korona, wanadamu wanaweza wakawa na sababu zenye sababu, lakini nataka nikueleze, Bwana anasema usitumainie moyo wako, usitumainie akili zako, bali mtumaini Bwana, yeye ataleta jibu ndani mwa matatizo yako. Wako ambao wanafikiria tukiacha kuomba hatutakufa. Wako ambao wanafikiria tukikaa majumbani hatutakufa. Nataka nikufundishe jioni ya leo, katika vita ya kiroho na kimwili, jitie nguvu katika Bwana. Yeye anasema kila jaribu unalopitia kuna mlango wa kutokea. Watanzania, kuna mlango wa kutokea. Baba, mama, kuna mlango wa kutokea. Nasema kuna mlango wa kutokea. Mtumaini Bwana. Mwenye kujitumainia moyo wake ni mjinga, bali yeye aendaye kwa busara ataokolewa.
Mtumishi wa Mungu Daudi, ingawa alikuwa yeye ni jenerali, ingawa ndiye aliyempiga Goliati, tunaona wakati wa tabu yake akavaa naivera, akaingia kwenye maombi. Kuomba kwetu wana wa Mungu, kufunga kwetu wana wa Mungu kutatufungulia njia iliyo sahihi na salama. Ezra 8:21-23 anasema, nikaamuru watu kufunga. Lazima twende kwenye maombi, lazima kufunga na kuomba. Hiki ndicho kipindi chetu. Ezra 8:21-23, nikaamuru watu kufunga pale penye mto Ahava. Ezra anawaambia watu wake tufunge, maana njia tunayopitia kuna adui. Ndugu zangu wa Tanzania, adui yetu yuko njiani. Korona yuko njiani, mauti yuko njiani. Yesu anasema shetani yeye ni kama simba azungukaye akimtafuta mtu ammeze. Nani atakayekulinda? Hautalindwa na maji sasa, hautalindwa na kitambaa sasa, hautalindwa na mafuta sasa, bali jina la Bwana litakulinda utokapo na uingiapo. Sema amina kwa jina la Yesu. Niite nami nitakuitikia. Yeremia 33:3. Biblia inasema Daudi akajitia nguvu, Ezra na wenzake wakajitia nguvu, wakaomba ili kujitafutia njia iliyonyooka kwa ajili yao wenyewe, kwa ajili ya watoto wao na kwa ajili ya mali zao. Ezra anashuhudia, anasema tulipoomba Bwana akatutakabari. Bwana akatutakabari. Na leo Bwana hayatakabari maombi yetu, hayakubali maombi yetu, asikie dua zetu. Ndani ya siku hizi 40 Bwana akusikie. Nimeandika kwenye kitabu ukurasa wa 26. Nikasema kwenye vita kuna kupigwa, kwenye vita kuna kuuawa, kwenye vita kuna kujeruhiwa. Hayo mambo unapopanga vita lazima uyatarajie. Unapokuwa na askari wako unaowategemea, wako ambao watauawa, wako ambao watajeruhiwa, lakini wako ambao wao wataua, wao watajeruhi na wao watakuletea ushindi. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Tunapokabiliana na magonjwa, wako askari ambao watauawa kiimani, wako askari ambao watajeruhiwa kiimani. Kuna watu sasa hawasali sala yoyote, hata Baba yetu uliye mbinguni wameisahau. Wameinamia masufuria ya kujifukizia tu bila maombi. Sikiliza mwana wa Mungu, Bwana asipoulinda mji, Bwana asipoulinda mji, narudia tena, Bwana asipoulinda mji, wakeshao wafanya kazi bure. Zaburi 127 mstari wa kwanza. Tunavaa barakoa na maombi. Nasema tunanawa mikono pamoja na maombi.
Lakini kuna watu sasa wamejeruhiwa, wako home. Kuna watu wamejeruhiwa kiimani, wengine imani zao zimekufa, wamerudi kwenye miti shamba 100%. Shetani kapiga bao. Lazima imani yetu tuilinde. Lazima imani yetu tuitetee. Kipindi hiki ni kipindi cha kulinda imani. Bwana anasema Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13-14. Mimi nafundisha imani. Mimi sio mtaalamu wa tiba ya hospitali, sio mtaalamu wa tiba asilia. Mimi ni mtaalamu wa tiba ya kiroho itokayo kwa Mungu mwenyewe. Hiyo ndio naitangaza leo. Haleluya. Bwana anasema Mambo ya Nyakati wa Pili 7:13-14. Bwana anasema nikifunga mbingu, mvua zisinyeshe, nikaleta nzige juu ya nchi, nikaachilia magonjwa kama tauni, kama korona. Mstari wa 14 ametoa jibu. Anasema ikiwa watu wangu walioitwa, ikiwa watu wangu walioitwa, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza, watafunga, wataacha njia zao mbovu, mimi Mungu nitasikia watu waombao mahali hapa na nitaiponya nchi yao. Kwa Biblia imetoa jibu. Kama kuna majanga ya nzige, kuna majanga ya magonjwa, kuna majanga ya korona, watu wa Mungu wafunge na kuomba, Bwana atasikia maombi na ataponya nchi yao. Chagua. Nasema leo, chagua maombi ama sufuria za mvuke. Ninakwambia wewe uliyeitwa, huu ni wakati wa kuomba asubuhi, jioni, mchana na mtondogoo. Chapa maombi, hacha mbwembwe mbwembwe, hacha kuhangaika na vya kuhangaisha. Naongea na watu wenye imani waseme amina kwa jina la Yesu. Ikiwa watu wangu, jibu lipo. Bwana anasema mwapotea kwa sababu hamyajui maandiko wala uweza wa Mungu uliomo ndani ya maandiko. Ndani ya vita kuna kuuawa, ndani ya vita kuna kujeruhiwa, ndani ya vita kuna kutekwa. Wale askari wanafahamu na tukisema, unapokwenda kwenye vita unakuwa na morali ya kushinda. Adui yako anasema atashinda, na wewe unasema nitashinda. Na vita hii ya korona, shetani anasema atashinda, nasi tunatangaza tunashinda. Potelea mbali, wanakufa watu wangapi? Kilichopo hapa, wana wa Mungu, wewe uliye hai, jitie nguvu, songa mbele katika Bwana, funga na kuomba, batilisha roho ya mauti, batilisha roho ya korona, batilisha roho ya misiba, batilisha kwa jina la Yesu, vitashindwa tu. Lakini ukikata tamaa wafa. Ukisoma Wafalme wa Pili sura ya kwanza, Mfalme mmoja wa Israeli alianguka akiwa nyumbani kwake, akaanguka tu. Alipoanguka kwenye nyumba yake akaona kifo kinamkaribia. Wafalme wa Pili sura ile ya kwanza, isome yote. Mfalme akaita majenerali wake, akaita washauri wake, akawaambia jamani, kimbilieni mwende Ekroni kwa mganga wa kienyeji, mganga wa Mungu wa Baali-Zebubu, mkaulize kwamba nitapona ama nitakufa. Ndani ya taifa alikuwemo nabii Elia. Bwana akamwambia, nenda kaonane na wale watu wanaoenda kwa mganga wa kienyeji. Nenda kaonane na wale watu uwaulize, je, hakuna Mungu katika Israeli mpaka mwende kwa Baali-Zebubu mungu wa Ekroni? Akawaambia kwa kitendo hicho, kamwambie mfalme aliyewatuma, kufa atakufa wala hatapona. Mwanadamu, unapoacha kumtafuta Mungu katika magonjwa yako, katika tabu zako, kufa utakufa, hautapona. Hapa tulipo sayansi imeshashindwa. Kila jitihada walizofanya wanadamu zimeshindwa. Kilichobaki ni kumwangalia Bwana awezaye kuponya, atuponye, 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 atuponye tunaotaka kupona. Leo juhudi watu wanayoiweka kwenda mapolini kuchoma majani ya miti, tungeiweka kwenye maombi tungekuwa mbali sana. Mimi nalikumbusha kanisa, wale waendeao msalaba, msalaba wa Bwana una uzima. Daudi na jeshi lake, wao watu walipokutana na mabaya, Biblia inasema Daudi alijitia nguvu. Jioni ya leo jitia nguvu. Weka makofi ya shangwe na vigelegele. Imani yako isitekwe, wokovu wetu usitekwe, ibada zetu zisitekwe, tukaacha kufunga na kuomba tukakimbilia vitu vya kufikirika. Ikiwa watu wangu walioitwa watatoka wataomba. Tumesoma Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza hadi wa 22. Panapo majira yale yale, nilikuwa naangalia historia, watu wanaeleza haya magonjwa ya mlipuko huwa yanatokea kila baada ya miaka 100, na watu wanadata wanaeleza waziwazi. Biblia inasema panapo majira yale yale, Herode mfalme akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Neno mabaya limebeba mambo mengi. Magonjwa ni mabaya, madeni ni mabaya, umaskini ni mbaya. Kila baya lilikuwa mikononi mwa Herode, anawatenda watu wa Mungu.
Wako watu wamekaa wakawaza watendeje mabaya kwa mwanadamu. Wapo waliokaa wakatengeneza virusi vya ukimwi wakaweka kwa mwanadamu. Wako waliokaa leo wametengeneza virusi vya korona wamemwekea mwanadamu. Mabaya. Korona haijatoka kwa Mungu. Narudia tena, korona haijatoka kwa Mungu. Wala ukimwi si pigo la Mungu, bali ni mambo ya wahuni wanasayansi. Wamekaa wakatengeneza virus ya ukimwi, wakatengeneza virus ya korona. Kufa na wafe kwa jina la Yesu Kristo. Leo tunaweza kudanganyana. Sio mpango wa Mungu, ni mpango wa mwanadamu kutuhujumu tusiishi. Hilo lazima ulielewe. Kuna watu sasa wanahangaika, wanaambiwa huu ni mwisho wa dunia, na kuambia mwisho wa dunia hautakuja kwa majanga ya namna hii. Soma Biblia. Biblia imetaja ishara za mwisho, sio huu ujinga huu. Tunapoomba wanadamu, kumbuka tunapambana na akina Herode. Wako wengi wanajiita wasomi, wanataka kutuondoa kwenye reli, nasi tunasema wataondoka wao, sisi tutabaki kwenye reli kwa jina la Yesu. Nisikilize na unielewe. Unaweza ukadanganyika ukafikiria kwa sababu ya dhambi za wanadamu Mungu kaleta korona. No. Bwana alishasema hata igarikisha dunia, iwe ni kwa magonjwa, iwe ni kwa maji. Bwana alisha hapa hata garikisha dunia. Sasa gharika linatoka wapi la kifo? Ndio maana leo Marekani na China wanarumbana, nani katengeneza korona? Twende Matendo ya Mitume 12, panapo majira yale yale, Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamkamata Yakobo ndugu yake Yohana akamuua. Hapa anayeua sio Mungu, anayeua ni Herode. Hapa wanaotuua ni wanasayansi na virusi vyao, sio Mungu. Kwa hatupaswi kumkimbia Mungu, tunapaswa kumkaribia Mungu. Mithali 8:17, na wapenda wale wanipendao, wanitafutao kwa bidii wataniona. Kwa kama kanisa halitategua mtego wa Herode, linakufa. Wachawi watapita nyuma ya korona, wafuga majini watapita nyuma ya korona. Kwa lazima tunapokabiliana na kirusi cha korona, tukabiliane na kirusi cha wachawi na waganga kwa jina la Yesu. Leo watu wanakufa, wengine kliniki zao zilikuwa ni Ujerumani, ndege haziendi. Wengine kliniki zao zilikuwa ni India, India hakuna ndege. Wengine kliniki zao zilikuwa ni Italy, hakuna naenda Italy. Dozi zimeisha, wanaanza kufa, no way out. Watu wengi wenye hela zao hutibiwa nje, wengine South Africa, Wengine India, wengine China, wengine Germany, wengine Italy. Now no ndege. Dozi inaisha, mtu anakufa. Kwa sababu wako watu wanaoishi kwa dozi. Dozi imeisha, hospitali haipo, ndege hakuna, unaendaje? Kufa lazima ufe, no way out. Lazima tuelewe kwamba yako mambo kipindi hiki cha majanga yaliyosimamisha dunia, kuna vitu vingi vitatokea vya ajabu ajabu. Muombaji usiache maombi. Muombaji usiache ibada. Muombaji usiache maombi ukahamia kwenye nyungu. Usiache. Herode akanyosha mkono. Naongelea habari ya ushindi ndani mwa maombi. Halo, hakuna muujiza nje ya maombi. Herode akamuua Yakobo. Kanisa likaitwa asubuhi, pokeeni mwili wenu. Watu wanabeba jeneza wanakwenda kuzika. Bwana alitoa, Bwana alitoa, jina la Bwana libarikiwe. Kumbe aliyetoa ni Herode. Watu wanaweza kutuua tukazika na kuzikana. Leo tunamwambia Bwana, Zaburi 118 mstari wa 17, hatutakufa bali tutaishi. Sema amina ya nguvu. Biblia inasema alipokamatwa Petro, kanisa likatoka wakaenda nyumbani kwa Mariamu wakajikusanya kwa congregation. Biblia inasema wakaanza kuomba sawa sawa na Zaburi ya 33:10-11. Natoa dozi ya maandiko. Bwana huyabatilisha, Bwana huyatengua mashauri ya watu. Herode mpango wake ni kuua, lakini mpango wa Bwana wa mabwana, yeye anasema hautauawa, hautakufa. Sema amini unayeamini neno hilo. Yohana 10:10. Yesu anasema mwizi haji ila kuua, ila kuiba, ila kuangamiza, lakini mimi Yesu nalikuja ili muwe na uzima tele. Anayetaka uzima aseme amina yenye nguvu. Kipindi hiki watu wamekata tamaa. Watu wamekata tamaa, wengine wametekwa, wengine wameuawa kiimani. Sisi tuliosalia by power, by force, tutaomba mpaka kieleweke. Hatutanyamaza usiku wala mchana. Anayeamini aseme amina yenye nguvu. Tuliosalia kama dawa za kienyeji, wengine tumezaliwa kwenye hizo hizo. Kama tuliziacha tukaokoka, hatuwezi kurudi kwenye umwetango, hatuwezi kurudi sijui kwa nani, hatuwezi kurudi sijui kwa nani, haturudi, tunaendelea na Yesu. Hii mizimu achana nayo kwa jina la Yesu. Pokea uzima kwa damu ya mwana kondoo. Kanisa alitegemei madawa ya kienyeji. Saruti, utaniangalia mara kumi kumi. Mimi nailinda imani yetu. Hatuwezi kwenye kanisa sasa tukaweka masufuria hapa watu wanajifukizia. No. Fukuzia letu sisi ni maombi. Hapo hata uniue sibanduki. Kisemo mwetango naijua, sijui nani namfahamu, yote yale madawa yanayotajwa. Mimi nimezaliwa Kagera kijijini kabisa.
Kama kuoga tumeoga sana hizo murubata, na bado tukashindwa, tukakimbilia kwa Yesu. Leo nirudishe kwenye murubata, acha nife. Siwezi kurudi kwenye mizimu. Sema amina kwa jina la Yesu. Wewe sio kila kinachosemwa ni kweli. Haya ni mambo ya kubahatisha. Sema amen. Sema amen. Ikiwa watu wangu watakabiliana na magonjwa, wapige magoti waombe, mimi Mungu wao nitasikia, nitawaponya na hayo magonjwa. Wanangu, mnashinda mapolini, mnachuma dawa. Msalaba mbele, dunia nyuma. Wengine mnafunga safari, mnakimbilia vijijini. Kufanya nini? Mchungaji, mjini kuna korona na kwenda kwetu Kigoma, nenda. Lakini nataka nikwambie, Bwana asipoulinda mji, wale waulindao wafanya kazi bure. Vikosi vya maombi, mashujaa wa imani sasa watoke waombe. Tunapokosa direction, tunapokosa njia sahihi, tutasikia mengi, tutaona mengi, lakini Mungu naye anayo ya kwake. Kamata la Mungu, songa mbele. Nafundisha Biblia, sifundishi miti shamba. Simo. Herode akadhibitiwa. Kanisa lilipoomba. Leo tuombi, tunapoteza muda. Leo tufungi, wengi wetu tunapoteza muda. Kule mbinguni takuta mashahidi wa imani ambao waliulinda msalaba wa Bwana mpaka kufa kwao. Utawaambia nini? Ukristo huu tulionao haukutoka barabarani. Wako watu walichunwa ngozi, wako watu walitupwa kwenye moto, wako watu walikatwa kwa msumeno na wanaona wanakatwa na bado waliendelea kumtumainia Bwana. Leo korona asiyeonekana anakufanya unanywea, unakaa nyumbani hata kuomba uwezi. Mwanadamu umeenda wapi wewe? Daudi akajitia nguvu. Wakina Mariamu hapa wanajitia nguvu. Nafundisha imani. Wakatoka wakaenda kuomba. Usiku ule Bwana akatuma malaika, akaenda kwenye kifo, akaenda kwenye gereza alikofungwa Petro, akamtoa. Jioni ya leo Bwana akutoe. Nasema jioni ya leo Mungu akutoe. Narudia, jioni ya leo Bwana akutoe. Nasema jioni ya leo Bwana aitoe familia yako kwenye maangamizi. Zaburi 91 mstari wa 10 hadi wa 12. Mabaya hayatakupata wewe. Bwana anasema mabaya hayatakupata wewe. Bwana anasema wala tauni haitaingia kwenye hema yako. Magonjwa hayataingia nyumbani mwako. Tunapoingia kwenye maombi ya siku 40, tunamwambia Bwana, tuma malaika wa uzima. Tuma malaika wa uzima.
Nasema atumwe malaika wa uzima, aje kwako, aje kwa watoto wako, aje kwa ndoa yako. Yule malaika aletaye uzima hawe juu ya taifa hili. Anayenielewa aseme amina kwa jina la Yesu. Kwa tunayo yaomba sisi kama watu wa Mungu, lazima tuombe Bwana atume malaika. Ni yeye yule jana na leo na hata milele, aliyeingia kwenye gereza akamtoa Petro, ndiye leo atakayetutoa kwenye mateso. Tunapofunga na kuomba, Bwana anatuma malaika. Bwana haleti korona, Bwana atatuma malaika. Kipindi kilichopita kuliwahi kuibuka kikombe cha babu, kiliua watu wengi. Watu walitoroka kwenye makanisa wakaenda kunywa mchaichai kule Arusha, Loliondo. Kiko wapi kikombe? Tulikikemea kwa jina la Yesu. Watu wakasema tuna wivu. Kiko wapi sasa? Yako mambo mengi mtayasikia. Sio kila kitakachosemwa kiko sahihi. Msiache maombi, msiache ibada, msiache kufunga. Eti corona, corona, who is corona? Unajua wewe utaishi mpaka lini? Wewe una tiketi ya kufa, kwamba tarehe fulani mimi nakufa, hujui. Na sio kila anayekufa ndani ya nchi anakufa na corona. Pressure zinaua, sukari zinaua, kansa inaua, ukimwi inaua, TB zinaua. Kwa hiyo lazima tuondoe hofu, tujenge imani juu ya Mungu wetu, tujitie nguvu, tutashinda na zaidi ya kushinda. Hatuwezi kuunga mkono kila kitu. Wakisema tupige nyungu na sitaenda kwenye nyungu. No, mambo ya uganga hayo. Mambo ya uganga hayo. Nasema mambo ya uganga hayo. Kwa lazima tuelewe. Wana sayansi wamesema piga barakoa, nawa basi. Mambo ya mitishamba angalia sana, usirudi kwenye makaburi. Najua wengi hamtapenda kwa sababu tayari mko kwenye nyungu. Na mimi siwezi kuihubiri nyungu, na mhubiri Yesu mwenye nguvu kuliko nyungu. Leo nirudi Bukoba, niende kwenye mapori kuchuma dawa mimi? Mama, kumuomba Mungu kuna faida. Usiache maombi ukakimbilia matakataka haya. Narudia tena, mkiacha msalaba mwafa. Mkiacha Yesu huyu mwafa. Wengi mlikuwa mlali, sasa mnalala. Wengi mlikuwa mnakabwa, pepo zikatoka, leo hamsali. Shetani ashindwe. Kila mtu ana historia yake. Daudi anasema, nainua macho yangu juu nitazame mlima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu unatoka kwa Bwana Mungu wa majeshi. Kanisa linapokabiliwa na magumu, Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16, nafundisha nondo hiyo. Wana wa Israeli baada ya furaha na shangwe wakafika eneo la Refidimu, wanakutana la lori broko corona.
Wanaambiwa safari yenu inaishia hapa. Wana sayansi wanapunguza wanadamu kwa vifo. Mungu anasema zaeni mkaongezeke, wao wanasema hapana. Tumsikilize Mungu au mwana sayansi? Watu hawa wakazuiwa pale Refidimu. Wana wa Israeli wamemaliza nyimbo, wanakutana na watu wenye mapanga, wanawaambia hapa ampiti. Musa akamwambia, Baba, tunafanyaje? Anaomba. Bwana akamwambia, gawanya watu wako sehemu mbili. Kundi la kwanza liongozwe na Yoshua, wao watumie mapanga na mikuki kwenda kukabiliana na wenye mapanga na mikuki. Ndio maana leo tunavaa barakoa. Wamechafua hewa, tunawadhibiti kwa kuvaa barakoa. Hii ni panga. Nasema hili ni panga. Narudia, nasema hili ni panga. Unapovaa barakoa ni sawasawa na Yoshua aliyebeba mkuki kwenda kumuua aliye na mkuki. Tunapambana na hewa yenye vijidudu. Tunaelewana mpaka hapo? Kunawa mikono ni mshale. Usikatae kuvaa barakoa, usikatae kuvaa kunawa mikono, utakosea. Lakini Bwana akamwambia Musa, wewe Musa na Haruni na Huri mwende kwenye mlima. Ndio sisi hapa kina Katunzi. Wakati madaktari wetu na serikali yetu wanaweka mambo kadha wa kadha, endelea nayo. Ndio akina Yoshua hao. Akamwambia Musa, nenda kwenye mlima wa maombi. Biblia inasema Musa alipoinua mikono, Israeli kwenye uwanja wa vita watu wakashinda. Maana yake maombi yetu tunayoyainua yanalibeba taifa, kila mkoa, kila wilaya, kila kijiji, kila kitongoji. Badala ya mauti, watu wanashinda mauti na kuzimu wanasonga mbele. Kutoka 17:11. Musa alipoinua mikono, Israeli kwenye uwanja wa vita wakashinda. Bahati mbaya Musa naye akachoka, akaacha kuomba. Leo kuna wachungaji ambao hawataki watu waombe, wanasema funga makanisa. Musa akachoka. Biblia inasema Huri na Haruni walikuwa pembeni mwake. Wakati wanaangalia kule mbele, wakaona watu wanaendelea kufa, watu wanaendelea kufa, watu wanaendelea kufa. Ndipo wakamkamata Musa, wakanyanyua mikono yake, akamwambia, Baba, sio wakati wa kufunga kanisa, huu ni wakati wa kuomba. Naomba ufungue Biblia yako usome Kutoka 17:11. Biblia inasema ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda. Israeli walishinda. Israeli walishinda. Tanzania tutashinda. Familia yako watashinda. Baba utashinda. Mama utashinda. Binti utashinda utakapoinua mkono wako mbele za Bwana. Sema amina kwa jina la Yesu Kristo. Na aliposhusha mikono yake Musa, Israeli wakapigwa. Mkristo ukitaka upigwe, wewe acha maombi, nenda kwenye nyungu. Dawa yoyote ya kienyeji, yule anayeivumbua wa kwanza huoteshwa na mizimu.
Lazima dawa uoteshwe na mizimu, ndipo naivumbua unaanza kutibu watu. Sio sayansi ile. Kwa mkiacha maombi mkaenda kujifukizia, mtakufa. Mimi naongea, siogopi yoyote. Hii ndiyo maana ya uokovu. Sitaionea haya Injili, ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa mwanadamu. Hatuwezi kuacha maombi tukaenda kwenye vyungu. Kwa lazima usikilize tunachokueleza. Achana na hayo mambo, vaa barakoa, nawa mikono, omba Bwana, utakuwa salama. Mimi nimezaliwa Kagera, naijua madawa, nayafahamu, ni manye mivazi. Najua. Uniambie kitu. Kitaka dawa za kwenda nazo darasani zipo, za kuoga uolewe zipo, za kumfanya mume wako awe bwege zipo, chutama sirangambe zipo, ni dawa. Kwa leo tuache kusali, twende kwenye. Hii ni habari njema ya Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uliyekataa maombi, ole wako. Uliyekataa ibada, ole wako. Nenda kwenye nyungu, nenda. Nenda. Lakini mimi nimemaliza, sidaiwi na mtu. Sidaiwi na damu ya Mtanzania. Niliyoyasema ni kweli na ni amina. Tusitangaziane uganga wa kienyeji. Tutangaziane mambo ya maana ya kufaa kuwasaidia wanadamu. Kikombe mlikitangaza watu wakafa. Mimi nilikataa, nikaambiwa nina wivu. Na kweli nina wivu wa Bwana. Kanisa linaomba, kanisa halina mambo mengi mengi. Omba, Bwana atafanya njia mahali pasipokuwa na njia. Kileo unamwambia mtu jitie nguvu, ameregea. Jitie nguvu, kujitia nguvu ni neno dogo, lakini shughuli. Watu wakamkamata Musa, wakainua mikono yake ikae juu. Baba, mama, mikono yako ikae juu. Maombolezo 2:19. Bwana anasema inuka ulalamike. Mwanzo wa makesha. Omba, mimina moyo wako mbele za Bwana kwa ajili ya watu wako wachanga wanaozimia njiani. Hii ni nondo. Sihitaji kuombea mtu, nahitaji kumuelewesha mtu. Leo tunaacha maombi. Kanisa, Mkristo uliyeitwa, waitwao ni wengi, wateule ni wachache. Kuwa macho, kuwa macho, kuwa macho. Luka 5:31. Yesu anasema aliye mgonjwa anahitaji tabibu, bali yeye asiye mgonjwa hahitaji maombi. Ushahidi ulio wazi wa kimaandiko nimeyasema. Wakati wa taabu, wakati wa mauti, Yeremia 9:17-24. Bwana anasema kawaite wanawake waombolezao, waje walie, waje walie, waje waombe, kwa sababu mauti imepanda kwenye madirisha yao. Leo wanawake waombolezao hawapo. Kila mtu yumo kwenye nyumba yake amejifungia. Kila mtu ana hofu. Tunaonekana tunaohimiza maombi ni wajinga, lakini nataka nikwambie katika ujinga huu hatutapotea. Zaburi 126 mstari wa 5 hadi wa 6.
Wapandao kwa machozi, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Nani aliyeomba Bwana akampita? Nani aliyeomba Bwana akamwacha? Nani aliyeomba Bwana akamdharau? Hayupo. Mungu anapendezwa na watu wanaomuomba. Ondoa mawazo yako kwa watu. Kuna sehemu utakwenda mchungaji utamkuta. Kuna sehemu utaenda baba askofu utamkuta. Utauliza yuko wapi, watakambiwa katekwa. Kwenye vita nimesema kuna kuuawa, kuna kutekwa, kuna kujeruhiwa na kuna kushinda. Waliojeruhiwa wako majumbani, waliotekwa wamehamia kwenye nyungu. Kikombe cha babu kiliteka wengi wakafia Loliondo. Wana wa Mungu, kwa uchache wetu na kwa wingi wetu lazima tumuombe Mungu. Baba, mama, usishushe mikono. Nasema usishushe mikono ya maombi. Omba. Siku 40 hizi Mungu ataleta majibu. Tuwe serious. Tuko duniani, kuna mambo mengi na mambo mengi utayasikia. Zaburi 20:7-8. Hawa wanataja magari, hawa nyungu, hawa umwetango, hawa umkalitusi, hawa ebihane. Hayo yote madawa ya kienyeji ya Bukoba. Hawa kashwagara, hawa. Lakini anasema sisi tutalitaja jina la Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Yesu Kristo aliyekufa akafufuka pekee tutamtaja. Wakati wanataja hayo, liangalia neno. Bwana anasema yeye analituma neno lake. Zaburi 107 mstari wa 20. Ulituma neno lake uwatoa katika maangamizi yao. Leo tunatuma neno. Nasema leo tunatuma neno. Herode alinyosha mkono, na leo uko mkono wa Bwana. Kama unaamini mkono wa Bwana upo kwako, sema e Bwana Yesu, mkono wako uwe kwangu, nguvu zako ziwe kwangu. Inua mikono yako juu karibu na wewe.
Sema siku zote
Inua mikono yako juu. Siku zote niwe
niwe karibu,
karibu na wewe,
sema karibu
karibu zaidi.
Bwana wangu.
Ona, vaa barakoa.
Oh, imba siku zote
Siku zote
niwe karibu,
karibu na wewe,
sema karibu
karibu zaidi.
Bwana wangu, Bwana.
Inua mikono yako juu, imba.
Oh, imba siku zote niwe karibu, imba karibu
Wa mwinulie Bwana mikono, mwambie karibu zaidi.
Mungu wangu.
Mungu Wangu.
Tuimbe siku zote,
Holy Ghost fire. In the name of Jesus Christ.
niwe karibu,
Inua mikono, mauti inaondoka sasa.
sema karibu
Inua mikono yako juu sasa. Inua mikono yako, tulia sasa.
Mungu
Baba, katika jina lako Yesu Kristo, watu hawa ninawainua, ninawaleta karibu na wewe. Wako watu ambao walitupiwa mabaya kama ilivyofanywa kwa Petro. Wako watu ambao Herode amenyosha mkono kuwatenda mabaya. Baba, ninaapisha yeye aliyetupiwa mabaya, mauti, kifo. Wako watu umetupiwa kifo, wametupa magonjwa, mauti juu yako. Piga kelele, roho ya mauti achia. Waliandikiwa kufa, wamekutupia kifo wachawi, wametupa magonjwa. Herode akanyosha mkono, Herode akanyosha mkono kuwatenda mabaya. Nami naikamata roho ya magonjwa, nami naikamata roho ya magonjwa. Inua mikono kanisa, kuna watu umeandikiwa kufa. Yeye aliyetupiwa kifo, Herode alinyosha mkono kuua, nami napiga waliotumwa kuua. Piga kelele, mauti tika. Roho ya mauti, piga kelele, achia kwa jina la Yesu. Mauti, mauti, katika jina la Yesu. Yeye aliyetupiwa kifo, yeye aliyetupiwa kifo, yeye aliyetupiwa kifo, toka, achilia katika jina la Yesu. Wengine wanapita nyuma ya korona, wanataka ukose pumzi, wanakaba nafsi yako, wanakaba mwili wako, wanakaba, wanakaba, wanakaba. Anayekukaba toka, pepo achilia. Uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye kifua, uliyekaa kwenye kifua, catch fire, touch in the name of Jesus. Achia, achia. Inua mikono kanisa, inua mikono, inua mikono, inua mikono, inua mikono ya miguu yako. Wameizika, wameizika. Naliona kaburi, piga kelele, kaburi tika kwa jina la Yesu. Kaburi, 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 kwa damu ya mwana kondoo. Kanisa, inua mikono, omba kanisa sasa, kataa kutekwa sasa, kataa, kataa, piga mizimu yao, piga sasa, piga sasa, onatoka, onatoka, onatoka. Ulizikwa, karama yako, kipawa chako, macho yako, mikono yako, huduma yako, walizika, onatoka. Mwinulie Bwana mikono, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka, anza kutoka. Wakulao wanaliwa, omba, kataa kuliwa, omba, kataa kutekwa. Walikuzika, ninaona pale Usukumani, pale Usukumani, pale Usukumani, pale Usukumani, pale Usukumani, pale Usukumani.
Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti channel yetu.